Akitoa salamu za rambirambi mara baada ya kusaini katika kitabu maalum cha maombolezo katika ubalozi wa Afrika Kusini hapa nchini, wakati huu ambapo nchi ya Afrika Kusini, bara la Afrika na dunia kwa ujumla ikiomboleza kifo cha mpigania uhuru, mpinga itikadi za kibaguzi na rais wa kwanza mzalendo wa Afrika Kusini Mzee Nelson Mandela maarufu kama Mzee Madiba, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Mohamed Gharib Bilali amesema maisha ya Mandela ni somo kwa viongozi hasa wa bara la Afrika na kwamba kifo chake hakielezeki kiurahisi.
Tumepoteza kiongozi ambaye alikuwa ni mfano mzuri, mwalimu wa vitu vingi sana, wa mapenzi, wa uongozi, wa kuunganisha watu, lakini kubwa zaidi kwa ustahimilivu na kuweza kusamehe katika wakati huu tunaoishi, ambao ni wakati wa visasi, wakati wa shida, wakati watu wanaofanya mambo mengi ambayo sio yanafurahisha. Kwa hiyo tumepata somo kwake yeye.
Wananchi wa Afrika, wananchi wa Afrika Kusini na sisi wa Tanzania tumepoteza moja wa marafiki wakubwa, moja ya watu muhimu sana. Mzee Mandela ni mfano wa moyo wa ujasiri, moyo wa ushujaa katika kupigania haki. Ujasiri aliyokuwa nao Mzee Mandela katika kipindi kile cha kupambana na hakubadilika. Aliendelea kupigania haki za wananchi wa Afrika ya Kusini, kudai haki za watu weusi waliokuwa wanabaguliwa katika nchi yao, na baadaye akaja kuwa rais wa nchi ile.
Mapema asubuhi katika ubalozi huo wa Afrika Kusini hapa nchini, ambapo viongozi mbalimbali wakiwemo mabalozi kutoka katika mataifa mbalimbali, wananchi wa Afrika Kusini walioko hapa nchini pamoja na Watanzania na waombolezaji wengine wamepata fursa ya kusaini katika kitabu cha maombolezo. Balozi wa Afrika Kusini hapa nchini Thanduyise Henry Chiliza amesema taifa la Afrika ya Kusini na Afrika kwa ujumla wamepata pigo kubwa kwa kifo hicho na kwamba bendera ya nchi hiyo itapepea nusu mlingoti mpaka baada ya mazishi.
Mandela will be accorded a state funeral and all flags of the Republic of South Africa will be flown at half-mast until after the funeral. Further details regarding funeral arrangements and memorial services will be communicated at a later stage.
Well, it's a sad day certainly for South Africa, but I think for the whole world. Nelson Mandela is a global hero. He's someone whose impact transcended not just nations, but generations, and I think his loss is a loss for all of us.
Kwa upande wao, baadhi ya wananchi wamemtaja Mzee Mandela kama mfano wa viongozi bora wa Afrika kuwahi kutokea na kwamba viongozi wa bara la Afrika wana wajibu wa kujifunza kutoka kwa Madiba.
Tungependa watu wajifunze kutoka kwake na wajifunze, waonyeshe, si kwa kutuambia tu katika majukwaa ya kisiasa kwamba wao wanajitoa kwa minajili ya wananchi. Tungependa tuone kwa vitendo.
Kwa kuguswa na msiba wa rais huyo wa kwanza wa kizalendo wa taifa la Afrika ya Kusini, tayari Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete ametangaza siku 3 za maombolezo na bendera kupepea nusu mlingoti, huku uchunguzi wa ITV ukubaini kuwa bendera nyingi za balozi wa mataifa mbalimbali duniani zilizoko hapa nchini zinapepea nusu mlingoti. Hiki ni chumba maalum ambacho kimetengwa katika ubalozi huu wa Afrika Kusini kwa ajili ya kuwapa fursa watu kutoka katika mataifa mbalimbali kuja kutoa rambirambi zao kufuatia kifo cha Mzee Nelson Mandela almaarufu kama Madiba. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Emmanuel Buhohela, ITV.